Mungu atuangazie nuru alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu.
Huyu bibia alipewa kiunga hicho na waziri wa mazingira cha kutengeneza hapo, yani ni kichuguu kabisa, yani kichuguu kabisa. Nilipomwona tu siku ya kwanza, nikaenda nikamwambia rafiki yangu mmoja Tobi, rafiki yangu mkubwa sana, akamwambia yule msichana fulani mimi nimempenda sana, mimi nataka nianzishe naye mahusiano. Unajua kule chuoni sasa ukishasema vile, mnaanza kuchekana, mnafanya nini na nini. Ona basi, na kweli na namba yake huyo huyo Tobi ndo alionitafutia. Sijajua alipataga wapi, ila yeye ndo alikuja akaniambia bana, namba hii hapa hii. Nikawa nampigia simu, tunaongea tu kawaida hivi na hivi. Baadaye nikaja nikamueleza nia yangu, bwana, unajua mimi nahitaji kuwa na wewe, naomba unipe nafasi ya mimi kuwa na wewe. Basi si unajua siku ya kwanza unapo propose kitu, yani it's not easy. Nampigia, upo wapi? Hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nakumbushia tena. Akakataa. Bana, mimi kama nilivyokuambia hivi na hivi na hivi, tuwe tu marafiki, sababu nyingi ambazo hata hazipo yani. Basi mimi nikarudi nikachukua chukua vitu baadhi nini, nikarudi nikamuita, kuna sehemu nikamuita, nikaongea naye tena, nikampa zawadi. Basi nikaongea naye. Mwisho wa siku sasa wakati anaondoka nikamshika kiunoni. Nakumbuka nilimbusu hapa kwenye paji la uso.
Kwa mara ya kwanza kukutana na John, nilikutana naye chuo Mtwara. Yaani chuoni tulikuwa tuna uratibu wa kupeana sessions, yaani kama vipotion kwa ajili ya kumwagilia maua. Sasa mimi sehemu yangu ambayo nilikuwa nimepewa ilikuwa ni kichuguu afu kiko barabarani. Kwa hiyo ilikuwa kinanisumbua. Kwa mimi ilikuwa kila siku asubuhi, jioni naenda nafanya nini? Nahudumia. Sasa kumbe huyo alikuwa anapita ananiona pale. Mimi hata sina habari. Yaani ananiona, watu wengi walikuwa wananiona kwa maana ni barabarani. Yaani kinani changu kiko barabara kuelekea geti la chuo. Sasa akawa hasemi, yani mimi nisielewi kwa sababu mtu si unajua mtu anakuwa anakupenda na nini lakini hakwambii. Kapita anamwambia rafiki zake. Kwa hiyo kafikia muda tumefunga chuo tuko likizo, nikaona namba ngeni na napokea, ananiambia kwanza akaanza kutuma message kabla ya hapo siku mbili before kabla hajanipigia. Akasema mambo mambo Esther, unaendeleaje? Sasa mimi sijibu, sijui namba. Naye asemi ni nani. Kaniletea mazawadi kibao, machokoleti, sema si unajua mambo ya chuo. Mazawadi hayo kaenda sijui supermarket gani mwenyewe. Nikapokea nikamwambia asante. Sasa pale nikaanza kumuonea huruma. Sasa jamani, huyu mtu anakataliwa bado analeta mavitu. Nikatumia vile vitu mimi nikaenda room nikatumia na rafiki zangu. Sasa akaendelea sasa kwa hiyo sasa nikawa nimepoa kidogo. Yaani ule ukali niliokuwa nao mwanzo ukawa umepungua. Kwa hiyo nikawa namjibu ama message kwa sababu nilikuwa mwanzo simjibu hivyo hivyo. Akaniambia basi nakuomba Esther mara moja unipe tu na maongezi na wewe yani dakika 5. Please, aliniomba sana sana. Ya kwanza sikumkubalia, aliniomba mno. Kwa maana ni yani akili yangu tu ilikuwa haijawa tayari kuanzisha mahusiano yoyote nikiwa chuoni.